Danieli 6:1 mpaka 10 na mstari wa 25 mpaka 28. Tuliona jamaa wale mawaziri na maamiri walipogundua Dario anataka kumpandisha cheo Daniel kuwa mkuu wa vitu vyote kwenye ufalme wa Dario, jamaa akaingia wivu. Wivu umeua watu wengi sana. Wivu umeua hatima za watu wengi. Wivu umesababisha watu wamekuwa na roho mbaya kwa sababu hawapendi wengine wafanikiwe. Jana nikakwambia usitengeneze ukuta wa kuzuia maongezeko ya mtu, kwa sababu huo ukuta unaojenga, nadhani nikwambie, majira ya Mungu yakifika ya kumuongeza mtu, ukuta huo huo utatumika kukumaliza, utakuangukia na utakusagasaga. Kwa hiyo usiwe mzuia njia za watu wengine. Waswahili wanasema kuna msemo unaosema kama huwezi kuwa daraja la mtu mwingine kuvuka, basi usiwe ukuta wa kuzuia wengine. Kama wewe huwezi kuvusha wengine, basi usiwe ukuta, usizuie basi. Kaa pembeni, usikae kwenye njia ya watu, usikae kwenye barabara wanazopita wanaotaka kuvuka. Maana majira yakifika ndani kwambie, utakanyagwa kwenye hiyo njia na hautazuia maongezeko ya mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna wazuia njia wengi sana ambao wanajua huyu jamaa akipita hapa atafanikiwa. Kwa wanakaa njiani, wanaweka magogo, wanaweka. Nilikuambia Yesu alimwekea mawe na bado akafufuka. Yesu alimwekea walinzi na bado walinzi wakapigwa mweleka, wakaa kama wafu. Haleluya, wakaa kama wafu na neno likaenea. Kwa kuna namna ambavyo watu wanapanga kuzuia maongezeko. Saa ikifika hakuna anaweza kazuia maongezeko yako katika jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza, inawezekana ni majira yako mwezi huu kuongezeka, ni majira yako mwaka huu kuongezeka. Wameshazuia sana, lakini Mungu aliye hai anaenda kukutoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na